Utaratibu wa kupata wagombea katika chama kwa nafasi yoyote ile, iwe ubunge, udiwani au urais, iko bayana, na vyama vya siasa tumekuwa tukivipatia semina pamoja na wasimamizi wa uchaguzi pia tulikuwa tukiwapatia semina na wasaidizi wao. Ni kwamba jina la mgombea linaletwa tume kutoka kwenye chama anachotoka. Kile chama anachotoka kinaleta taarifa ya maandishi kwamba huyu ndio mgombea wetu tunamleta kwenu. Kwa hiyo kinapomleta sasa, chenyewe kikimleta bado hakijateua. Kwa hiyo inayoteua ni tume. Tume sasa inachofanya inapitia sifa. Kuna sifa ya umri, wote tunaijua. Kuna sifa ya utimamu wa akili. Kuna sifa ile ya awe mkazi wa kawaida kama ni diwani katika ile halmashauri. Lakini pia kuna dhamana na mengi vitu kama hivyo wanavijua vipengele kama 16 hivi. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba tunapokea majina kutoka kwenye chama cha siasa kinachohusika, kama ni CCM, kama ni Chadema, kama ni CUF, TLP au kingine chochote. Baada ya kupokea yale majina sasa ndio tunapitia, na ile fomu ambayo ameijaza, ambayo anaipata hapa kwetu anaenda kuijaza, tunapitia. Kwa hiyo chama kinapomleta kwa maandishi mtu, na kama yule aliandika ile barua ni kiongozi katika ngazi husika, basi sisi hatuna budi kuipokea na kuendelea nayo na utaratibu. Kwa hiyo hilo halitii hofu, lakini mpaka hivi tunavyoongea tume haijateua mgombea yoyote yule katika uchaguzi mdogo. Sasa hivi ni kuchukua fomu na kurudisha, lakini uteuzi rasmi ni tarehe 14 kwa mujibu wa ratiba. Ni tarehe 14 kwa zile kata ambazo zimetangulia karibu 77. Kwa zile kata mbili ambazo tumeziongeza baadaye uteuzi ni tarehe 16. Na watu wote wanajua. Kwa hiyo sijaona kama kuna tatizo lolote au changamoto yoyote mpaka sasa hivi ambayo ipo katika mchakato mzima wa maandalizi ya kuelekea kwenye uchaguzi mdogo. Kama katibu wa chama wa wilaya wa Chadema ameleta barua kwa mkurugenzi wa halmashauri ambaye ni katika uchaguzi ana cheo cha msimamizi wa uchaguzi katika halmashauri hiyo, na kama kweli huyo katibu anatoka katika chama cha Chadema na kweli ni wa wilaya na anajulikana na chama, basi jina hilo ni halali na linafaa kufanyiwa kazi. Na kama uongozi wa juu wa Chadema Taifa unalalamika kwamba uteuzi huo labda haukupitia katika taratibu zao za kawaida na nini, hilo ni swala la kuzungumza ndani ya chama wenyewe, waone namna gani ya kutatua hiyo changamoto. Lakini kama malalamiko yatafika kwetu kwa maandishi na tukayaona, tutayafanyia kazi kulingana na ambavyo yamekuja. Sasa hivi ni vigumu kuweza kuelezea kwamba kwa nini malalamiko yanahusu nini wakati hayajakuja kwangu rasmi. Hapo atakapokuja rasmi ndo muda mwafaka wa kuyashughulikia na tutajibu kwa haraka. Lakini niwahakikishie tu kwamba tume inafanya kazi zake kwa sheria, kanuni na taratibu, huku ikijali kabisa haki. Nafanya kwa uadilifu mkubwa, kwa uwazi na haki katika chaguzi zote zitakazofuata na hata zilizopita. Kwa hiyo niseme tu kwamba huyo katibu kama anasema anakiri kwamba ameleta hiyo barua, basi ina haki ya kufanyiwa kazi. Na kama anasema hajaileta hiyo barua huyo katibu, labda imeletwa na nani sasa? Sasa hilo ni swala jingine, labda ni swala la polisi sasa, nani kaleta hiyo barua. Lakini hatuwezi kuwa tunapokea barua nyingi nyingi kwenye chama kimoja katika kata moja au katika jimbo moja kwa mgombea mmoja, kwamba kundi hili liseme hapana ndani ya chama hicho hicho na kundi hili liseme ndio ndani ya chama hicho hicho. Hapo ujue kwenye chama lazima kutakuwa na tatizo la mawasiliano au tatizo la kutoaminiana. Lakini yote kwa yote ni kwamba tutakapopokea rasmi malalamiko kama yatafika na kama wataamua kuleta, basi tutafanyia kazi, na kama hawatayaleta basi tutakaa kimya tukiassume kwamba, tukifikiri kwamba kile kilichopelekwa kule kina haja ya kufanyiwa kazi. Kwa hiyo wala hakuna haja ya kuhofu, kwa sababu hata tarehe ya uteuzi bado, leo tarehe 12, lakini tarehe uteuzi rasmi ni kesho kutwa. Kwa hiyo nafasi ipo kwa mtu yoyote, sio Chadema tu, kwa chama chochote na mtu yoyote, kama kuna jambo analiona halijakwenda vizuri, afuate tu utaratibu ambao upo kisheria, kikanuni na kitaratibu, ili jambo hilo liweze kushughulikiwa ili Kuondoa malalamiko kwa chombo ambacho hakihusiani na yale malalamiko moja kwa moja. Chadema wa wilaya kaandika barua kuainisha wagombea na ndani ya hiyo barua kaweka na jina lake yeye mwenyewe. Sasa mimi siwezi kusema inaruhusiwa au hairuhusiwi kwa sababu anayeleta jina ni Chadema. Kwa kama Chadema imeona kwamba huyu katibu anafaa kugombea, haijakatazwa. Ni mara nyingi wenye viti wa vyama tunaona wanagombea urais, wenye viti wa vyama wa wilaya wanagombea ubunge, au wa mkoa wanagombea ubunge. Hiyo haina uhusiano kwa sababu ule ni mwenyekiti, ni katibu wa chama cha Chadema. Sasa kama kwenye katiba ya Chadema inasema katibu haruhusiwi kugombea udiwani, hicho sasa hiyo ni swala jingine. Lakini kama hakuna kipengele hicho, labda katiba imekaa kimya na akapendekezwa kugombea na akawa na hizo sifa, basi atafaa kuteuliwa, na kama hamna malalamiko yoyote. Ila kama yapo, narudia tena, kama yapo tutafanyia kazi kulingana na ambavyo yameletwa.